Jina naitwa Kevin Alphonse Zabloni, ni mwenyekiti wa taasisi ya Wazalendo Tanzania Patriotic Organization wilaya ya Dodoma mjini. Nipo na viongozi wenzangu hapa na baadhi ya viongozi wa mkoa pamoja na viongozi wa wilaya. Kwa siku ya leo, katika hii wiki ya maandalizi ya wiki ya uzinduzi, tumefanya majukumu mbalimbali kadha wa kadha kama kufanya usafi kwa mazingira. Tumefanya usafi eneo la kiwanja cha ndege mpaka ofisi ya kata pale, tumejumuika na wananchi pale, tumeshirikiana nao vizuri sana, ni sehemu ya huduma za kijamii. Halikadhalika tumetembelea hospitali ya rufaa ya Dodoma General Hospital, na tumeweza kufanya huduma zetu kama matendo ya huruma kwa wodi ya watoto Njiti, na pia tumekuja kushiriki hapa huduma ya damu salama. Watu wengi wamejitokeza kuchangia damu salama kwa sababu ni sehemu ya uzalendo pia. Halikadhalika tunapenda kuwaalika ndugu wananchi na wazalendo wenzetu, tarehe 14 tutakuwa na tamasha la uzinduzi litakalofanyika katika ukumbi wa Mwalimu Nyerere pale chuo cha Mipango. Hivyo basi, kwa kila mzalendo anayewiwa kwamba yeye ni mzalendo, anatamani kuishi uzalendo, kuungana na familia hii ya kizalendo, tunafanya tamasha la uzinduzi ili kujitambulisha kwa watu wengi, watambue kwamba tupo Dodoma na tunaendelea na kuwajibika. Tunawakaribisha sana sana na sana na sana. Tuna matawi mbalimbali, tuna kata mbalimbali ambapo watu wapo wanawajibika. Kwa hivyo kama kuna kata husika unaweza kuulizia uongozi wa TPO ama Tanzania Patriotic Organization ili ujumuike nasi. Aidha, siku hiyo tutakuwa na michezo mbalimbali ambayo tutashiriki. Asubuhi sana tutashiriki jogging mchaka mchaka, tutakimbia mchaka mchaka. Baada ya kukimbia mchaka mchaka, tutakutana pale uwanjani, kutakuwa na michezo mbalimbali ambayo tutaifanya kama kukimbiza kuku, watu watakimbia kwenye magunia, watu watabeba chupa, watu watashindana kunywa soda, michezo mingi mingi tu kulingana na kamati ya michezo ambavyo itakuwa imeiandaa. Na baada ya michezo tutajiandaa na kuingia kupata darasa la masaa mawili, darasa la kizalendo ambayo kuna watu ambao wameandaliwa ni viongozi wa kongwe na wakongwe katika uzalendo waliopigania uhuru, wazee wetu wanaweza kutueleza nini maana uzalendo na namna gani kutuhamasisha katika uzalendo zaidi. Na baada ya darasa hilo tutaanza na sherehe rasmi ya uzinduzi wa taasisi yetu katika wilaya hii ya Dodoma mjini. Ni sherehe ambayo tunamwomba Mwenyezi Mungu ikapendeze, ikafaane kwa msaada wake, ili watu wahamasike waje tuungane tukaishi uzalendo. Wazalendo sio kwamba tupo kwa ajili labda ya tamasha tu hapa, hapana. Tunatamani maisha ya kizalendo yaendelee daima huko uliko. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunashirikiana na mabalozi, wenye viti na baadhi ya watendaji, madiwani na wabunge, kwa sababu wote ni sehemu ya uzalendo. Tunaamini kwamba hata viongozi wakubwa waungane na sisi. Mfano halisi tutambue kwamba Mheshimiwa Rais ni mzalendo namba moja. Yaani paka kuaminika na kukabidhiwa kiti cha urais ni mzalendo namba moja. Makamu wa rais, waziri mkuu, spika wa bunge. Yaani ukiwa muhimili tu ama ukiwa kiongozi mkubwa yoyote yule, haijalishi umepitia kisiasa, lakini kuna chachu ya uzalendo, na ndio maana Mwenyezi Mungu akapanga ufikie mahali hapo ulipo. Kwa hiyo tunawaalikeni sana ndugu zetu wananchi, ikumbuke kuwa uzalendo imejipambanua na haijaweka mipaka ya kitu chochote. Kwa hiyo unaweza ukawa kwenye vyama mbalimbali, sehemu mbalimbali, lakini bado ukawa ni sehemu ya mzalendo kulingana na mapenzi ulionayo kwa taifa lako. Siku hiyo tutakuwa na viongozi mbalimbali wa vyama vya kisiasa, vyama mbalimbali, kwa sababu sisi hatubagui chama, hatubagui dini wala kabila. Viongozi wa dini pia tunawaalika, viongozi wa dini mbalimbali, tunawaalika viongozi wa vyama mbalimbali na viongozi wa makampuni na taasisi mbalimbali binafsi kwa ajili ya kujumuika na sisi, kwa sababu tunaamini uzalendo ndo chachu, uzalendo ndo chachu ya amani ya taifa letu. Unapokuwa na uzalendo kuna upendo, hata maasi yatapungua, vitendo vya ukatili vitapungua. Kwa hiyo basi tunawaalikeni sana ndugu wazalendo, yoyote yule anayewiwa ambaye anaona anaweza kuishi uzalendo, karibu katika familia ya wazalendo. Tumeamua tunaweza. Kauli mbiu yetu, nchi yetu, rais wetu, fahari yetu. Lazima tumlinde rais wetu, lazima tuilinde nchi yetu, lazima tujitetee na tuipende rasilimali zetu. Kwa hiyo mzalendo ni mtu wa kwanza anayeweza kuzilinda na kuzihifadhi rasilimali za taifa lake. Karibuni sana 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 na sana. Tunawashukuru pia watu wa media kwa kuwa na sisi katika matukio mbalimbali, kuanzia zoezi la usafi, zoezi la kuona wagonjwa, halikadhalika na hapa tulipo eneo la damu salama. Tunazidi kutoa huduma za kijamii. Tuna mipango mingi sana kama wazalendo kwa chachu na maendeleo ya taifa letu. Tunawapendeni sana, tunawakaribisheni sana, karibuni. TPO, nchi yetu, rais wetu, fahari yetu.
Hakika lazima tutailinda nchi yetu sisi wenyewe, tuipende nchi yetu, tuitumikie taifa letu. Tunawapendeni sana. Tutakuwa na nyimbo nyingi za kizalendo ambazo tutakutana na vijana watu wa JKT, tutaimba nao, tutafurahi sana, ni hamasa katika moyo ili kuishi uzalendo zaidi. Tunamshukuru Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Dodoma mjini, Mheshimiwa Anthony Mavunde, amekuwa na sisi bega kwa bega, tunashirikiana naye vizuri, anatupa ushirikiano, bila kumsahau mstahiki meya, naibu meya na madiwani wengi wengi sana. Tunashirikiana nao vizuri hakika, ili jambo tunaenda kulifanikisha kwa msaada wa Mwenyezi Mungu kupitia wao pia. Mheshimiwa Mavunde salamu zetu anazo, na wabunge wengine salamu zetu anazo ambazo tumefikishiwa kupitia Mheshimiwa Mavunde, halikadhalika na spika wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, taifa zetu anazo, na jambo letu linaendelea. Tunaahidi mambo mazuri kwa taifa letu, tunaahidi ushirikiano mzuri kwa taifa letu na kwa maendeleo na maslahi mapana ya wananchi wote. Asante sana.